Ukitaka kuhakikisha ni njia rahisi sana. Tumesema kwamba humu ndani inatakiwa ziingie namba mbili mbili zinazofanana. Kwa maana hii tatu, kumbe humu ndani zilikuwa tatu tatu mbili humu ndani. Kwa hiyo ukirudisha hapa itakuwa tatu. Kwa sababu gani? Hapa kulikuwa kama tujapewa namba, hapa kuna mbili. Na maana humu ndani kulikuwa kuna tatu mara tatu mara tano. Ukizidisha itarudi huku huku kwenye radical ya 45. Huo ulikuwa mfano wetu tofauti kabisa na ule ambao tuliuona kule. Tukaona tuweke hapa ili isije ukafanya swali ikabaki katika mazingira hayo ukawa unashindwa kujua hilo swali unaliandikaje ama unalifanyaje. Kwa hiyo baada hapo kwa tumeshamaliza, hem tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili unasemaje? Hapo mfano B, solution B. Solution B tumepewa kama kawaida, tumeambiwa turahisishe, simplify. Simplify. Tumepewa radical ya 162. Kama kawa tunakuja kuchukua radical ya 162. Hii ni sawa sawa na radical tunaweka hivi. Alafu ndani tunaangalia, je, tuweke ni namba zipi ambazo tunatakiwa tuweke hapa? 162. Ukiangalia hii 162. Kwanza 162 kwa kuwa mwishoni huku kuna mbili, hii namba inagawanyika kwa mbili vile vile. Kwa hiyo unaweza ukaipunguza. Ukachukua 162 ukaanza kugawanya kwa mbili. Hapo utapata 81. Kwa maana ukichukua 81 ukizidisha mara mbili utapata 162. Ukiangalia tena hii namba inaishia na moja. Kwa hiyo moja, hakuna namba ambayo inaishia na moja afu ikagawanyika kwa mbili. Hakuna hiyo namba. Kwa hiyo cha kufanya tunakuja katika ile idea yetu ambayo ni rahisi sana. Unachukua hii 8 unajumlisha na moja unapata 9. Je, 9 inagawanyika kwa tatu? Utagundua ha, kumbe hii namba inaweza ikagawanyika kwa tatu. Kwa hiyo kama inaweza kugawanyika kwa tatu, unagawanya hapa kwa tatu. Kwa hiyo ukichukua 81 ukigawanya kwa tatu, hapo utapata 27. Kwa hiyo ukichukua 27 mara tatu utapata 81. The same tunaendelea. Hii je inagawanyika kwa tatu? Ukichukua 2 kujumlisha na 7 ni 9, tena inagawanyika kwa ngapi? Kwa tatu. Kwa hiyo utaweka tatu hapa. Itaingia mara ngapi hapa? Mara 9. 9 inagawanyika kwa tatu, utagundua ni kweli inagawanyika kwa ngapi? Kwa tatu. Kwa hiyo kwa tatu hapa itakuwa 3. Unakuja tena kwa tatu inagawanyika, yeye ni kweli kwa tatu hapa itakuwa 1. Kumbe tukichukua hizi hapa 3 mara 3 mara 3 mara 3 mara 2, jibu letu tutarudi pale pale kwenye 162. Kwa hivyo humu ndani tunaziandika hizi namba hizi kama tulivyoona kipindi kilichopita. Hapa inakuwa 2 times 3 times 3 times 3, 1 2 3 4 times 3. Ukishatoka hapo sasa, kama kawaida yetu, sheria zinatusema kwamba au zinatutaka tugawe namba mbili mbili ambazo humu ndani zina mtindo wa kufanana. Sasa ukiangalia mbili yuko peke yake, hana ambaye anafanana naye, ila ukiangalia tatu tatu hapa zinaonekana zinafanana fanana. Kwa hiyo tunafuata vigezo na masharti kwamba tutenge namba mbili zinazofanana. Kwa hapa tunatoa nje tatu. Hapa nafanya hivi. Kwa hiyo tunatoa hapa tatu. Kwa hiyo itakuja kuwa tatu tuzidishe mara tatu. Halafu ndani ya radical ambapo kuna ngapi aliyebaki peke yake? Ni mbili. Kwa hivyo sasa tunapata 3 mara 3 ni 9. Radical ya ngapi? Ya 2. Kwa hiyo ukiambiwa simplify swali kama hili hapo, radical ya 162 ni sawa sawa na kusema 9 radical ya ngapi? Ya 2. Hapo unakuwa umemaliza. Kwa hiyo mifano hii hapa ukifuatilia kwa umakini ukaangalia na kile kipindi ambacho kilichopita, nafikiri utakuwa kama kulikuwa kuna shida yoyote, kuanzia leo utakuwa tumeitatua hiyo changamoto. Hem, sasa tuangalie mifano mingine tofauti kabisa ambayo pia sisi tunaweza tukapewa ama tukaulizwa. Hiyo mifano inakuwaje? Tukiachana na hivi ambavyo tayari tumeshajifunza, hem tuendelee kuangalia vipande vingine tunavyoenda navyo.